Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, na hapo utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu ndani ya masaa 24. Bwana, naweza nikasema kwamba siku zote kitu ambapo kinakuwa zaidi na siku zote ndivyo ambavyo thamani yake inaongezeka. Bwana, Wasafi ilianza kama kitu fulani hivi ambapo siku za nyuma kilikuwa ni cha kawaida zaidi, na pale ambapo ilikuwa ikiongozwa na mtu mzima Diamond Platnumz, siku ambapo mziki wake unazidi kukua, jina lake linazidi kukua, na ndivyo ambavyo aliendelea kuwasaini vijana ambao kiukweli walikuwa na uwezo mkubwa, pia vile vile waliongeza thamani ya kile kitu ambacho yeye anakiita Wasafi. Bwana, Wasafi ikaongezeka na kukua zaidi mpaka wakaweza kufungua Wasafi FM na Wasafi TV. Hii tunaizungumzia kama media ambayo inajitegemea. Bwana, siku zote wanasema kwamba si dhambi kuweza kuchukua idea kutoka upande fulani au pia vile vile kufanya kitu cha maendeleo kutoka kutazama kwa mwenzako. Hicho kitu mimi naweza nikasema kwamba kama unaweza kufanya tu basi unaweza ukafanya hivyo, ila tu usizidi kukopi sana, kwa sababu hautokuwa na utofauti wowote ule. Mwisho wa siku naweza nikasema kwamba Clouds FM ni moja ya media ambayo kiukweli imekuwa ikiinspire au ikiwa ni mfano mkubwa kabisa wa kuigwa, kwa sababu wao walianza awali kabisa katika jengo la kupangishwa, lakini mwisho wa siku waliweza kujenga jengo lao na wao wakaamua kuhamia katika makazi yao ya kudumu, na hapo ndipo ambapo tunakuja kuona kwamba sasa media imekuwa. Hilo swala naweza nikasema moja kwa moja ni nyayo ambayo zinafatwa na Wasafi Media, ambayo kiukweli naweza nikasema town inafanya poa kabisa, ikiwa na watangazaji mahiri kabisa, lakini ikiwa na muda mfupi zaidi katika muongo wake, yani naweza nikasema muda wake, basi inakuwa inafanya bomba zaidi. Bwana, Wasafi Media kiukweli mimi naikubali kinoma noma, kwa sababu watangazaji wake mahiri, pia vile vile ufanisi ulio bora zaidi wa kazi ndio ambao unafanya ionekane ni media ya siku nyingi. Leo hii Wasafi inaingia miongoni mwa media ambazo kiukweli zinaleta changamoto, kwa sababu media nyingine tumeona kabisa kwamba pale ambapo tu zinaanza kufanya kazi moja kwa moja huonekana kwamba ni changa, lakini kwa swala zima la Wasafi Media imekuwa ni kitu kingine. Kwa nini naweza nikasema hivyo? President wa Wasafi hapa namzungumzia Simba Diamond Platnumz, ambaye kiukweli yeye amekuwa ni mmoja ya vijana ambao ni wapambanaji zaidi. Leo naweza nikasema siku mbili au moja iliyopita ameweza kutangaza katika ukurasa wake wa Twitter akisema kwamba Wasafi Tower ambayo kwa sasa ipo katika 80% ya ukamilikaji wake. Kwa hivyo unaweza ukaona kabisa kwamba moja kwa moja Wasafi sasa wanaenda kumiliki jengo lao wao wenyewe ambalo kiukweli Simba amekwisha tangaza kitu kama hicho. Just imagine kwamba 20% ni kitu kidogo zaidi ili jengo hilo liweze kukamilika, pia vile vile Wasafi waanze kuvimba kama vile ambavyo wavimbaji wengine kwenye media wanafanya, kwa sababu Wasafi wamekuwa wakipewa maneno mengi, pia vile vile kejeri kwamba ni vyema wakawa na jengo lao. Kwa hivyo unatambua kabisa kwamba siku zote kitu ambapo kinafanyika si kwamba watu wote wanaweza wakakuunga mkono, wengine watazungumza maneno ya kejeli, lakini mimi nasema kwamba wale watu ambao inaonekana wanakwenda tofauti na wewe ni watu moja wa muhimu kabisa katika maisha yako, kwa sababu ndio watu ambao wanakupa changamoto kubwa kabisa, pia vile vile wanazidi kukufanya wewe uendelee kupambana usiku na mchana ili uweze kuona ni kwa namna gani unaweza ukapambania kitu chako kile ambacho unakifanya. Leo hii Simba amekuwa akifanya vitu ambavyo kiukweli kila mmoja vimekuwa vikimwacha mdomo wazi kwamba ina maana kweli Wasafi ni media ambayo haina hata miaka mitano katika kupambania kila kitu ambacho kinafanyika kwa hivi sasa. Kwa hivyo ufanisi wake umekuwa ni mkubwa, pia vile vile naweza nikasema kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Baada ya Diamond Platnumz Simba mwenyewe kutangaza swala hilo, imekuja kuonekana kwamba ni bonge moja la deals. Licha ya kwamba leo hii tumeanza kuona kwamba baadhi ya watangazaji kama Jonijo ameamua kuondoka katika media hiyo. Naweza nikakwambia kwamba sio kwamba siku zote wewe utakuwa ni mtu wa kugain tu, lazima pia vile vile unaweza ukaruzi. Hicho ni kitu cha kawaida sana katika maisha. Huwezi ukawa ni mtu wa kupokea, lazima na wewe utoe. Hivyo ndivyo ambavyo desturi au formula ya maisha inakwenda. Ukipenda wewe kupokea tu, wakati mwingine pia linakuwa tatizo, lakini pia vile vile ukiona wewe ndio mtoaji wakati mwingi, pia vile vile hilo ni tatizo. Kwa hivyo inabidi ubalance kidogo kwamba wengine wanatoka, wengine wanaingia. Ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa katika gemu ambayo ina ushindani mkubwa Zaidi. Kwa hivyo leo naweza nikasema kwamba Wasafi tumejaribu na tumeweza kunasa jengo ambalo mkurugenzi wao Simba mwenyewe analizungumzia, na hapo kama ndivyo ambavyo unaona kiukweli naweza nikasema bonge moja la jengo na inakwenda kutikisa sasa Wasafi. Wasafi hapa kitu ambacho atakuwa amekibakisha ni kuweza kupeleka mpaka mikoani ili iweze kuwa inawafikia wasikilizaji na Watanzania wengi zaidi. Lakini kwenye masuala mazima ya TV watu wengi wameendelea kuzipata, lakini kwenye masuala ya redio kidogo imekuwa changamoto, lakini muda bado ni mwingi kwa sababu ndio kwanza tu ina muda mchache katika game. Nini maoni yako? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kama bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, fanya hivyo ili kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.